Hizi ni ripoti za Asam Online TV. Leo hii zinakusogeza katika ukumbi wa mikutano Maisara, ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Dr. Mngereza Mzee Miraji amesema Wizara ya Ardhi imeanza zoezi la utoaji wa elimu kwa wadau ili kujenga uelewa wa mwongozo wa uthamini wa fidia kwa wananchi. Ameeleza hayo wakati akizungumza na masheha wa wilaya ya Mjini na wilaya ya Magharibi A katika ukumbi wa mikutano wa wizara hiyo Maisara, ambapo amesema kuwa wizara kupitia ofisi ya mthamini mkuu wa serikali imeandaa mwongozo maalum wenye kubainisha mchakato wa uthamini, lengo likiwa ni kuimarisha huduma bora wanazozitoa kwa wananchi.
Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa kutekeleza maelekezo ya serikali ya awamu ya 8 tumeona tuandae mwongozo wa uthamini wa fidia kwa hapa Zanzibar ambao utajumuisha visiwa vyetu viwili Unguja na Pemba, na tunaanza kwa kukutana na wadau wote muhimu. Tunaanza na wadau wa ndani, yani wadau wa serikali ambao leo tumekutana na masheha, lakini vile vile tutakuja kukutana na wadau wa sekta binafsi na tutamalizia na wadau wengineo ikiwemo makundi maalum au asasi za kiraia. Lengo kubwa ni elimu kwa umma, kujua haki na wajibu pindi linapokuja swala zima la uthamini wa fidia itakava umo vitu mbalimbali kwa wananchi wote, ili inapotokea sehemu yoyote serikali kuna mradi unataka kuanzishwa au kuna ujenzi unataka kuanza kwa manufaa ya umma, basi ijulikane wananchi wetu au wahusika nini wanapata au nini stahiki yao au haki yao na wao wana wajibu gani vile vile. Kuna miradi mikubwa sana ya kimkakati, kwa mfano mradi mkubwa wa multipurpose port, yani bandari huko Mangapwani, ujenzi wa barabara nchi nzima, ujenzi wa airport ya Pemba na miradi mingine mikubwa ikiwemo miradi ya maji na mambo mbalimbali.
Kwa upande wake, mthamini mkuu wa serikali Bwana Tahir Musa Omar amesema kuwa wakati wa utekelezaji wa miradi tofauti ya serikali umekuwa ukijitokeza changamoto nyingi kwa wananchi juu ya upatikanaji wa stahiki zao, jambo ambalo huleta migogoro isiyokuwa ya lazima.
Lakini kitu gani kimepelekea mpaka kutayarishwa mwongozo huu? Kwamba hivi sasa tunashuhudia kasi kubwa kabisa ya utekelezaji wa miradi mingi mikubwa ya maendeleo nchini Unguja na Pemba, na katika kupisha miradi hiyo mali nyingi za wananchi zinaathirika, na hivyo kwa mujibu wa sheria na katiba ya Zanzibar ni muhimu na ni lazima watu hawa waweze kulipwa fidia. Katika mchakato huu wa uthaminishaji mali kumetokeza changamoto nyingi sana, na katika kufikiria namna ya kukabiliana na changamoto hizi, Ofisi ya Mthamini Mkuu kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi imetayarisha mwongozo wa uthamini wa fidia. Kwa hiyo kutayarishwa kwa mwongozo huu wa fidia, lengo lake kubwa ni kupunguza changamoto zinazohusiana na uthaminishaji mali pamoja na changamoto zinazohusiana na malipo ya fidia.
Wakitoa michango yao, masheha waliohudhuria kikao hicho wameupongeza uongozi wa Wizara ya Ardhi kwa kuwapatia elimu hiyo, kwani itasaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa changamoto zinazojitokeza katika maeneo hayo.
Tunasikitika kama masheha, nyumba zingi zinauzwa, sheha hana habari, lakini tunaambiwa tuna wakala, kuna maajenti, kuna mwanasheria. Hebu jaribuni kurekebisha hili, kwa sababu migogoro ikitokezea huko sisi ndio tunapata shida.
Lakini kabla ya kufahamu sasa kile ambacho kilichojiri, usiache kusubscribe katika alama ya kengele hapo juu, lakini kulike, comment pamoja na kushare. Hizi ni ripoti za Asam Online TV na mimi ni Musa Rashid.